Na Faith tukiwa nyumbani nikamwambia, ukitaka Mungu akubariki lazima uwe na mpango wa kumtolea na utoe kwa mpango, na sie tunapapasa kibeti unaenda kumtolea chenye unataka. Mungu anatakanga vitu za mpango, juu yeye ni Mungu wa mipango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukuwe watu wa mpango wakati tunapomfanyia Mungu kazi. Na ile sadaka nilisema ndio nitaanza kutoa, ilienda ikiongezeka, na mimi sijawahi kosa sadaka, sababu nilisema, nilifunzwa na hata wewe hiyo siri ijue. Panga siku ya leo, kama sadaka unatoanga mbao 50, nena na Mungu useme times 2. Useme sasa Mungu times, na isiende ikiteremka na haitawahi. Na mimi sijuangi inatokanga wapi. Na nikasema tena, tafuta jambo kanisani ikuwe mzigo wako, ndio umuone Mungu. Hakika mimi nimeona Mungu. Mimi nimeona Mungu kwa mambo madogo, mambo makubwa, mimi nimemuona kwa njia zake za ajabu. Tafuta jambo tu, jambo. Hii kanisa ni kusema tukigawana kazi hapa itabaki. Mwezi isha, tusikuje hapa tukae mastarehe. Alafu wakati wa bibi ikichaguliwa, Mama Steni, ukaona nyumba yako huko, watu wakionyesha nyumba, kuja Janet yake ni ya dhahabu imepambwa. Kuja Josephine yako ndio hii iko na nyasi. Sijui kama mnaonanga hizi movie za hao wanajifunga matambara, sijui ni za Kimasai, sijui ni nini. Wako na tunyumba hapo kwa za sijui ni nyasi, hakuna mlango. Kama uliwochi hiyo movie unajua. Yaani wanaingianga tu wanainama. Kanyumba hakana mlango, hakana masufuria. Yaani kitu hakina amani. Na hujawahi kosa kanisa, Josephine. Tafadhali tujipange kwa kazi ya.